Badala ya mnamleta mtu anakuja kukata misitu yenu, anawalipa shilingi 500,000, mnamwambia ndio mchango wa zahanati, anawachangia 500,000, yenyewe mnampa msitu wenu wenye mbao zaidi ya 3,000. Anawachia jangwa, malipo yake ni shilingi 300,000 ambazo amewapa. Tufunguke, tutazame mbele, wana kijiji hiki cha Kichangani, kwamba sasa kijiji kiendelee, msitu uendelee kuwepo, tuendelee kuulinda, mkaa usikatwe ndani ya msitu huo, ili ufikie mahali sasa msitu unakuwa ni chanzo cha mapato makubwa ndani ya kijiji chetu, ambayo yatatuwezesha kwanza kulinda mazingira, la pili kutochafua hali ya hewa, lakini la tatu kuleta shughuli za maendeleo ndani ya kijiji chetu. Na yasema haya, inawezekana mkawa mnanitazama mnaona huyu jamaa anasema nini, lakini naomba niwaambie kwamba wenzetu huko mkifuatilia wamenufaika na hiki ninachokisema. Tunatakiwa na sisi tukae tujadili hayo, sio kukaa kujadili namna ya kumaliza msitu. Tunapomaliza msitu hatuna mbadala wa msitu huo, tunatengeneza maafa kwa jamii yetu. Tunatengeneza maafa kwa hao watoto hao ambao wanacheza leo, kesho wanaingia kwenye mtihani wa darasa la 7. Hawa tunatengeneza maafa kwao kwa miaka 10 ijayo, kwa sababu tunamaliza sisi mazao ya misitu tulionayo. Tumekaa ndani humo na viongozi hawa wengine wataalamu wa misitu hapa, tulikuwa tunaulizana vizuri juu ya mbao hizi, tulikuwa tunatazama imekuwaje kwamba serikali ya kijiji katika majadiliano tumekaa tumepitisha, mtu amekuja kuomba miti, anaomba miti 6, lakini alipoingia site amekata zaidi ya miti 6, eneo ambalo kwa leo hatuwezi kulipanda tena, kutoka miti 6 mpaka miti mingi ambayo imekatwa. Sasa wenzetu wa TFS wanaenda kuhesabu, kuja kupima, wanasema amezidisha kiwango kile ambacho kilikuwa kimeidhinishwa, kibali ambacho alikuwa amepewa kimepitiliza. Wakaamua kuchukua hatua. Hatua ya kwanza kwa mujibu wa sheria ni kumtoza faini. Wakamtoza faini ambayo imeingia serikali, tunashukuru imeingia serikalini. Lakini awamu ya pili ni nini? Ni kuweka utaratibu wa kutaifisha mbao zote ambazo amezichukua. Sasa nimekuja kwa sababu kuna watu wanadai wanataka hizo mbao, kwa vile amelipa faini mtu aliyevunja taratibu, hizo mbao achukue. Tunakubaliana na? Ndio, nimekuja kwa sababu nimesikia hilo kwamba sasa ili mradi serikali tumechukua, mmechukua milioni 3 za huyu ambaye amefanya uvunjifu wa sheria hapa, basi na amelipa, basi tumkabidhi mbao zake ili iweje? Ndugu zangu, ambacho nimekuja kuambia ni kimoja. Cha kwanza nimeelekeza TFS kwa sababu katika kupitia maombi mitasari ya vijiji na mapendekezo na uamuzi wa TFS kuruhusu, kuna maeneo ambayo yameonyesha pametokea mkanganyiko. Nimewaambia TFS wakae vizuri, watoe maelekezo yanayoeleweka kwa serikali za vijiji, sio hapa tu, zote, kwamba mtu anapo serikali ya kijiji inapopitisha miti 6 na wewe unapoandika ni cubic kadhaa, hebu watafsirie serikali ya kijiji kwamba yeye anajua 1 2 3 4 6, ukimpa cubic mita haelewi, si ndivyo? Matokeo yake huyu anayekuja anakwambia cubic mita mimi ni miti 3,000.
Sasa hilo wanalirekebisha TFS. Kuanzia sasa maombi yoyote yanayokuja kwa ajili ya uvunaji wa miti ni lazima tuwe tafsiri kwa kiwango ambacho cha wanakijiji lazima wafahamu.